Wacha niongelee ya president wa Kenya ambaye ametoa order vijana wakipatikana mahali popote wapigwe risasi ya Mungu. Mimi nataka kusema ya kwamba
Rais amesema
mahali popote wakipatikana, okay, sorry, wakipatikana kama wako police station ama wanaiba wapigwe risasi ya mguu.
hebu quote vile rais amesema.
Mimi nataka kusema hivi, kama president wa Kenya mzima anaweza simama kwa media anatangaza kwa nchi yake na nchi zingine zinamwangalia, yani mapresident zingine za nchi nyingine wanamwangalia, anatangaza anasema kwamba kijana yeyote akipatikana kwa police station ama akipatikana akiiba ashutiwe risasi ya mguu. Huyo ni president anaongea, alafu mnakuja kucheka cheka hapo. Mimi nashangaa na Wakenya sana. Na unajua wakati anasema namna hiyo, anasema kuhusu watoto ambao wamezaliwa Kenya. Hii ni maneno ya ajabu sana. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba ndugu yako akiwa anaishi hapa Nairobi, ameoa bibi, ako na watoto, alafu wewe utoke ushago ukuje muishi na yeye. Walikuwa wanaishi vizuri, wakati unaingia tu hivi unaenda kuishi pale, wanaanza kupigana saa yote, saa yote. Ujue ni wewe ndio hawataki. So huyu utajua kwamba hivi vitu inafanyika, yeye ajiondoke hata. Yeye ndio watu hawamtaki. Hii propaganda ganda hii nyingine hii ya kurokota hii ya kusema kwa nini kule hawako wanafanya hivyo? Kwa nini nani alikuwa anafanya hivyo? Ruto ndio sasa sumu ya Kenya. Na yeye ndio watu hawamtaki pale. So tukiongea kitu hapa, tuongee kitu kama serious. Sasa ukiona kama president mzima anaongea kitu kama hiyo, unasikia? Amevunja sheria. Kitu cha kwanza amevunja sheria. Kwa sababu hakuna mahali inasemekana mwizi akipatikanwa ashutiwe risasi ya Mungu. Yeye sasa anasoma sheria gani? Na yeye ndio president anaongea. Yeye ndio president anaongea. Na sheria inasema kwamba mwizi akipatikana ashikwe, apelekwe, aende ashtakiwe, afunguliwe mashtaka. Sasa president wa Kenya anakuja kuvunja sheria mwenyewe, ashindwe kabisa. Na mimi nataka niwaambie kwamba hii Kenya mjue kuna kabila nne. Mjue kuna kabila nne. Tuko na kabila ya ujinga, ya wajinga. Tuko na kabila ya werevu. Tuko na kabila ya maskini. Tuko na kabila ya matajiri. Mnasikia? So kuna wengine, msio mnachukua akili yenu mnaingiza kwa kabila ya wajinga na nyinyi ni werevu. Yaani unataka kufanana tena na huyo mjinga. Mimi nashukuru sana wale ambao wanasimama na msimamo kwa hii bunge ya kwamba hii serikali ni mbaya mpaka siku ya mwisho. Mungu awabariki sana. Mnajua chenye mnapigania.
Ya wajinga.
Na hii Kenya mahali inaelekea ni mahali pabaya.
Mr. Speaker, swali.
Sasa ni usiku.
Speaker, niko na swali.
Hii Kenya iko mahali pabaya.
Mr. Speaker, niko na swali.
Usiwe na wasiwasi. Yaani unaogopa swali?
Sasa uliza kesho bwana. Sasa hii ni usiku.
Mr. Speaker, niko na swali. Oh, Mr. Speaker, order, order. Mr. Speaker, niko na swali. Huyu Gen Z huwa akiongea hapa kila siku, anasema oh, vijana hawana kazi, watu hawana kazi Kenya. Mimi nataka kuuliza huyu member, huyu Gen Z swali, Mr. Speaker. Kama uongozi ya Kenyatta hakumpea kazi, ya Moi hakumpea kazi, ya Kibaki ndiye hakumpea kazi. Sasa hii ya Ruto ndio lazima ikupee kazi, Mr. Speaker.
Haya, gani kujibu? Gani kujibu? Mimi haya, wacha nimjibu sasa. Mimi silalamiki, nalalamikia watoto ambao tulizaa. Unasikia? Mimi sijasema kwamba nataka kazi, lakini nalalamika kwa niaba ya watoto ambao tumezaa. Kwa hiyo kuna swali lingine ukiuliza ukuja hapo ukiwa nomo. Mimi kitu ambacho nataka kusema. Haya, wacha niende kwa mada nyingine ile ya kusema Ruto president amejenga kanisa State House. Sasa president wa Kenya mzima amejenga kanisa pale State House. Na hiyo kanisa ni ya Ukristo kama sijielewi. So hao Somalia na hao Waislamu wanaweka wapi?
Kama angekuwa mtu akili ajenge pale tena msikiti tena. Sasa ni president ambaye anakuja anagawanya nchi yake mwenyewe. Yaani anapenda Wakristo lakini hapendi Waislamu. Huyu ni president aina gani? Alafu sasa muniambie kama tuko vizuri pale. Hiyo kuna shida kubwa. Kitu ya pili tena, kuna kanisa lilichomwa na watu mahali. Kwa nini hawezi anza kujenga lile kanisa kwanza ndio aingie mbinguni?
Ajenge kwanza.
Kwa sababu yeye alisema asipojenga Mungu atamuuliza kwa nini hukujengea kanisa? Na ajue kwamba Mungu atamuuliza kwa nini ile kanisa lilichomwa pale, kwa nini hukunijengea? Bado Mungu atamuuliza hilo swali. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya, nataka kuambia Wakenya wote, Kenya mahali inaelekea ni mahali pabaya, na huku mbele mahali tunaenda, mkiacha Ruto aende 2027, Kenya itakuwa mbaya kabisa. Itakuwa vita kati ya maskini na tajiri, kwa sababu maskini hatataka ashinde na njaa na tajiri anakula. Kwa hiyo matajiri, ni jukumu lenu, mung'ang'ane, mtoke kwa wingi 2027, mtoe Ruto kwa kiti, ndio sasa mtakuwa na amani. Mbarikiwe.
Wanaongea vibaya, wanaongea wakiexpress their self. Mimi nasema hivi, kwa taarifa nzuri, unajua watu huwa hawana akili ya kufikiria. Raila Odinga alipoteza mtoto, ikapotea. Naomba hivi, naomba tuweke sawa mambo sawa. Raila Odinga alipoteza mtoto, alikuwa anaitwa ule, alikuwa anatarajiwa kuwe Senate, akampoteza Fidel. Kidogo kidogo tumekuja tumempoteza sijui nani pale, akasema nani ati wanasema sisi tunakunywa pombe. Hatukunywi pombe, tunasema hivi, Samoei Ruto. Mimi natoa ujumbe wangu. Mimi natoa ujumbe wa kusemaje, mimi natoka Nandi South na mimi ni Mluhya. Ijapokuwa najua Kiswahili, najua kujieleza. Mimi natoka Nandi South na najua wale Wakale ambao walichagua Ruto. Sisi tunasema aje? Kwa sababu walisema ati Ruto hawezi. Sisi tutakubali, na ninawasisitizia huyu jamaa atatunyang'anya, tukubali yaishe. Na nawaambianga watu wote hapa, sijui bunge, sijui nani, Ruto atatunyang'anya. Alitunyang'anya wakati tulikuwa na baba, wakati tulimshikilia miguu paka na miguu kubwa, na hata na mboro zetu zikapanda juu, tukaelewa. Sisi hatuui mtu. Sisi tunaomba hivi, watoto ambao wanauawa. Umeona ule mtoto ameuawa pale Kitengela, risasi imeitokea ndani, mbona waue? Watu wanavaa maski yenye haieleweki. Mbona Ruto aliongea akasema huyu hao watu hawatakuwa na sahi wako. Nyinyi ni binadamu, nyinyi ni vichwa zenu ni wazimu. Mnasema Ruto 10 fresh. Mimi wacha nikwambie, sitapiga kura kwa sababu Ruto, mahali Ruto amefika, Ruto amefika, Wajaluo wamechanganyikiwa. Wacha niseme hivi, Wajaluo, mimi ni Mluhya na natoka Rift Valley South, Nandi South. Mimi natoka Nandi South na nashikana Nandi South. Mimi najua siasa ni kwamba hauwezi ukaenda kwa Wakale ukashirikiana nao mcheze nao mpira mkae nao. Mimi nasema hivi, kura yangu kupiga upande wa Rift Valley juu naishi hapo, wakitaka wanifurishe. Isipokuwa mimi nasema hivi, watu ni watu wazima na watu wamekomaa, na kura ni sisi tunapeana. Ruto akiwa State House, naomba tu awe State House. Yeye najua mikakati zenye alifanya na wakina Wetangula. Unajua vichwa zenu zinaenda zikienda wazimu. Ruto akiwa hayuko serikalini alitumia serikali kwenda wapi? Venezuela. Wetangula akakuja. Wetangula akaholdi wale watu. Wetangula mbona ako speaker? Alijua. Alafu Mudavadi wetu, mtoto wetu akaenda Kisii akasema nitajua Msambe itapasuka. Msambe silipasukia huko. Anajua watu walienda Venezuela ikaholdiwa.
Baba, tuko hapa tunapiga kura, wakikuja hapa nani Ruto anaangalia angalia hapa, anaona bottom up. Sasa hii bottom up mnalia, wacha tulie pamoja. Wakale, mimi nasema hivi, mimi sikupenda Ruto hata leo hii niko Rift Valley, sikumpenda. Nimelazimishwa kumpenda kwa sababu niko hapa. Nashukuru Mungu na Ruto. Ngoja nimalize. Nasemaje, simpendi hata na dawa juu naishi hapo. Simpendi, sina njaa na Ruto kwa sababu hajanilisha kutoka nizae ama nizalishwe. Leo hii Ruto nasema hivi, Ruto mahali huko, Gen Z wanalia, mimi nalia, sijawahi pata pesa na Gen Z hawajawahi pata, Gen Z hawajawahi pata. Mimi nasema hivi, mjengo mimi ndio ufanya, na mimi nasema hivi, huyu Ruto mahali yako asione watu wote wako sawa, tutalia kwa damu yake. Juu nani huyo mtoto wake anaitwanga sijui nani, ako na magari hapa, afanye kazi yake, na yeye Mungu atamlipisha, atalipisha kiwango ya maisha yake. Sisi tuko na hatutampigia kura tena. Mimi sitapiga tena kura. Wajaluo wamechanganyikiwa juu Raila. Raila ni wazimu. Wacha ngoja nimalize. Raila alituoa kama mtoto malaya. Sisi ni malaya. Sisi ni malaya. Wacha nimalize. Wacha nimalize. Sawa. Wacha nimalizie. Nikimalizia. Watachukua hivyo, wacha nimalize. Raila alituchukulia sisi Waluhya, sisi iwapo malaya. Asifikirie Ruto, asifikirie kama Raila ako hapo tutaingia, ati Wetangula ako hapo. Anatuchanganya aseme ati Mudavadi atakuwa prize, ati atakuwa sister, ati atamfuata kwa mgongo. Sisi hatutamfuata. Mimi simfuati. Mimi simfuati. Tembea peke yake.
Sawa. Asante.